Will take over.
Bwana Yesu asifiwe. Antu ba Tharaka Nithi tukethania ni Muthomi ne yere na arua. Abwerere kama no kwa mtu wa Kiswahili. Kwangu mimi Munene ni ndugu yangu. Wakati nilipata accident, Munene ile nguvu amenipea ndio nimechanganyikiwa. Sijui kweli naombanga ama ni nini. Kwa sababu Munene kila wakati yeye ako kwa kanisa, Makarena hajaenda. Munene ako kwa harambee, Makarena hajaenda. Lakini wacha niachie Mungu, kwa sababu hata angeniita ningekimbia, singeenda. Si ni kweli? Ile ingine leo mimi sitaongea sana kwa sababu ni mtoto. Ingekuwa ni mtu mzima tungeongea. Leo hii niko mbele ya mkubwa Deputy President na governor wenye sikupigia kura. Kweli Mungu ni maajabu. Tuko na jamii na zake katikati ya mimi. Lakini ile naweza sema leo hii, watu wengi wanasemanga Leader majority uko hapa. Mimi ile naweza sema, naweza waambia asante kwa kitu moja tu, kusamehea mtoto wetu Kinoti akakuwa free, anaweza kunywa maji kwa serikali yenu. Asante Bwana Deputy President, kusamehea Kinoti. Sasa inaweza kupanguzia kiatu, nimefurahi sana. Ile ingine mimi naweza sema, tuko na mama yetu gavana wa hapa Tharaka Nithi, tuko na gavana wa Tharaka Nithi. Kama mimi nilipigia kura Meru, lakini gavana yangu nikifika Nairobi, nikifika Mombasa, naulizanga gavana wako ni nani, nasema Muthomi Njuki. Kwa sababu sitaki kaibu, sina mguu, lakini mimi ni mwanaume, nataka kuwa na kitu. Kwa hiyo His Excellency, sikukupigia kura, sikutaka hata kukusikia, lakini hebu kuja Meru usikilie Muthomi Njuki utusaidie, niache kusumbua pato na ako na stress. Sina mengi ya kusema, ile ingine ni kusifu serikali kwa sababu ya walemavu. Sijawahi sifu hii serikali tena, na si ati ndio naisifu, nimeingia kwa serikali. Ni mazuri ile nimeona kidogo. Saa hii walemavu wote wanarejistiwa upya. Wale watu walikuwa wanakula kwa walemavu, sijui kama ni ukweli mtawashika ama tutaendelea kuumia. Hiyo wacha niachie, kwa sababu tuko kwa sherehe ya mtoto wetu na kila mtu ako na kilio. Bado pole, naona hata Sonko amefika, tuko kwako wewe. Ukiona manabii wote, Kananu yuko, Sonko yuko, akipato wewe ni rafiki wa kila mtu. His Excellency, huyu mtu ni mwanaume, ametushikanisha. Hebu niambie, mimi si wa UDA, si wa wapi, lakini nilipata accident, yeye ndiye alikuwa ananileta kwenu. Namwambia Ichung'wah akiwa pale na Nyoro siendi. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Makarina. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua, our governors present, led by our Governor Muthomi Njuki, I can see our sister Cecily Mbarire, viongozi wa kanisa wakiongozwa na 23rd Moderator of the General Assembly, viongozi, wajumbe wenza.